Naam, sodakta mpenzi mtazamaji, tuko na Babu G, mzee wa Kigoda, mzee wa ubashiri, na siku ya leo kidogo tu ubashiri yake iweze kufika magoli matatu, lakini akawa mawili. Najua alikuwa umeanza kuingia kibaridi baridi katika kipindi cha pili kwa sababu ya mchezo jinsi ulivyokuwa. Pengine experience yako, tumekuwa hapa ndani ya Msambwe Cup katika uga wa Chibubu toka iweze kuanza mpaka leo tulipoweza kutazama nusu fainali ya kwanza. Pengine kwa uchambuzi tu wa kifupi, ni kipi ambacho kimeweza kujitokeza tunapozungumzia eneo hili la Msambweni hasa Bomani?
Kwanza kabisa naweza kusema kuwa hapo mwanzoni wakati kipute kinaanza, uwepo pia wa mashabiki haukuwa mkubwa hivyo, lakini kadri siku zinavyozidi kusonga tumeweza kuona kuwa mashabiki wanajitokeza, kina mama wameamua kuacha majiko nyumbani, kina baba wameacha kwenda makazini, vile vile watoto pia hawatumwi tena madukani, wote wanajaa hapa kwenye uwanja wa Kibubu. Lakini moja kwa moja niweze kusema tu ni kuwa watu wa Msambweni kwanza wanapenda soka.
Ni kweli.
Licha na kupenda soka, pia wanazipenda timu zao za nyumbani licha ya timu za ughaibuni. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimeweza kujifunza hapa Msambweni.
Pia tumeweza kuona jinsi mashabiki walivyo katika huu uwanja tutasadikiana kwa tumeona mashabiki wa ajabu ajabu, yani tumeona vitu ambavyo mimi binafsi kwa vinanichekesha yani.
Na sio tu mashabiki wa maajabu ajabu, bali mpaka wale wa eka huduma ya kwanza wa maajabu ajabu, kwa sababu nakumbuka pia katika mechi zilizopita mtu aliweza kuingia uwanjani akiwa ameweza kushikilia kifaa gani vile, nikiweza kukumbuka Yeah.
Kuna vitu vya ajabu ajabu. Reflector.
Reflector, ameweza kukimbia na reflector kumfuata mtu ambaye ameweza kuumia mguu. Sasa unajiuliza umekwenda kufanya nini? Mwingine mtu ameumia shingo akaenda akamvuta mguu alafu akamnyanyua akamrudisha uwanjani. Na vile vile pia leo nimeweza kuona shabiki mmoja ambaye ameweza kuja kuniuliza kuwa wewe una kitu gani mfukoni? Nikamwambia mimi nimebeba simu yangu tu hapa ambayo niko nayo. Akaniambia mimi mfukoni nina miguu ya kuku, na alipotia mkono mfukoni akatoa miguu ya kuku ya kweli. Nikatoroka kidogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha maajabu
Kiukweli. Nahisi hii safari ambayo Talanta Mwanza Media wameanza kutembea mashinani na kuweza kutazama soka lilivyo, kumejaa burudani, kumejaa vituko vingi ambavyo mtazamaji anapaswa kuviona, lakini pia tutakuwa hatutendi yake. Mpiga picha Steven Chigamba ameweza kutia fora zaidi tunapozungumzia kipute hiki, kwa sababu nimeona anapiganiwa na mashabiki. Tunataka kumletea mtazamaji matukio, lakini mashabiki wamempigania.
Unajua tukimzungumzia Steven Chigamba, Hapo mwanzoni alikuwa ni invisible cameraman.
Naam.
Ilikuwa mpira unaweza kuisha na watu wasijue cameraman alikuwa nani. Lakini katika michuano hii ya Msambwe kila mtu anajua cameraman ni nani. Kwa hiyo ile invisible tumeitoa na imekuwa nini ndivyo.
Imekuwa very visible.
Imekuwa very visible kwa mashabiki na pia wale wapenda soka kwa ujumla.
Nataka tuweze kuzungumzia mabadiliko yaliyoweza kufanywa katika kipindi cha pili siku ya leo, siku wakati wa robo fainali ya kipindi cha pili siku ya leo kati ya Viva Manyota na kikosi cha Zwere. Kumefanywa sabu kadhaa, mabadiliko kadhaa, na badiliko moja, touch ya kwanza ya mchezaji ikaweza kuzaa goli. Pengine hii inatuambia nini tunapozungumzia mkufunzi Mohamed Ali Mwachausa ambaye amekuwa kwenye touchline ya kikosi cha Zwere?
Mimi kitu ambacho naweza kuzungumzia hilo moja kwa moja nimeweza kusema hapo mwanzoni kuwa katika benchi langu la matangazo nimeweza kutangaza nikasema kuwa mpira wa leo ulikuwa hauchezwi tu na wachezaji, lakini coaches pia walikuwa wamewekeza akili kubwa sana. Kwa hiyo katika ile touch ya kwanza tu kuingia goli, kocha amejua huyu saizi ni wakati ambao unafaa kuingizwa. Na vile vile pia licha ya kuwa touch ya kwanza anapata goli, ukiwa pale nje, unajua wachezaji wetu wengi wakiwa pale nje hawasomi mchezo ulioko pale ndani, lakini wale wachezaji wameweza kusoma ule mchezo. Alipoingia tayari amejua kuwa weakness point iko pale fulani, na alipofika na akaigusa tayari akaweza kupata yale matokeo chanya ambayo tumeweza kuyaona.
Ni kweli. Pengine unahisi tutarajie nini katika nusu fainali ya pili, katika fainali, katika kipute cha mshindi wa tatu na mshindi wa nne? Tutarajie nini hasa?
Mimi kwanza nikizungumzia kesho ambapo ni siku ya Jumapili, natumai mchezo wa kesho utakuwa vizuri, ambapo kwa sababu hakuna home team, labda pia kidogo ile pressure mashabiki hatutoiona kama hii ya leo, kwa sababu wamekuwa wanataka kuingia ndani ya uwanja wao wacheze wao. Kwa hiyo labda niseme tu game ya kesho inaweza kuwa vizuri, lakini bashiri za mchezo wa fainali ni tuweze kuhakikisha kuwa usalama upo mwingi, kwa sababu mashabiki wameweza kuonyesha ghadhabu na hasira kwa sababu hata ukiangalia wachezaji walikuwa wanasalimiana, wanaongeleshana vizuri, lakini mashabiki huku nje nyimbo ni nyimbo ambazo ni za uchokozi, sehemu wanazopita ni sehemu za uchokozi. Kwa hiyo pia Kwa mara ya kwanza nimeweza kuona kuwa mashabiki wameweza kung'ara na kuweza kuweka mbwembwe na vifijo, mpaka wengine wameweza kuvaa vile vinyago, wengine wanatembea na miguu ya kuku ndani ya mifuko, wengine wakiwa yani vituko tungu nzima, lakini mwisho wa siku kuwa soka ni burudani, hususan hapa maeneo ya Msambweni, burudani hilo limeweza kuonekana. Kwa tutarajie tu burudani la kupendeza. Sisi kama wapenzi wa soka ndani ya Talanta Mwanza Media tutahakikisha kuwa yule shabiki wetu ambaye anaweza kutufuatilia tunampatia ile burudani na yeye asikose. Natumai zile picha za udambu udambu pia akifika pale Talanta Mwanza Media anaweza kuzipakua akaona wale mashabiki wa kubeba miguu ya kuku, wale wa kuingia na reflector na wengineo.
Naam. Pengine tu tukimalizia, kwa sababu Waswahili wenyewe wanasema kuwa ngoma ikilia sana Mwishoni upasuka.
mwishoni upasuka.
Lakini nataka tuweze kumshauri mpiga picha wetu kuwa haya masuala ya kubeti achane nayo. Asante sana mpenzi mtazamaji, mimi nafahamika kama Ndala Francis Dennis na mwenzangu
nami ni Babu G, Babu Great, Babu Good, nikiwa ndani ya Talanta Mwanza Media.
Ya, hii ni Talanta Mwanza Media, tunasema hashtag twende viwanjani.
Asante sana.